Leo ni Oktoba 22 mwaka 2020 na kila ifikapo Oktoba 22 dunia huadhimisha siku ya ufahamu wa kigugumizi duniani. Watu wengi sana hutafsiri watu wenye kigugumizi kwa namna tofauti, lakini pia jamii huwachukulia watu wenye kigugumizi kwa namna tofauti. Lakini unaambiwa kigugumizi sio ugonjwa wala sio ulemavu. Maoni yangu. Lakini pia leo tunapata nafasi ya kuongea na watu kadhaa ambao wao wana kigugumizi, lakini wataalamu zaidi walienda ndani wakasema kigugumizi sio tatizo na halipaswi kabisa kuitwa kigugumizi, ila ni uzungumzaji maalum, unaitwa uzungumzaji maalum. So tutapata kujua watu wenye kigugumizi wao wanaweza vipi kuishi kwenye jamii yao na jamii yao inachukulia vipi. Twende tukasikilize watu wachache ambao wao wana kigugumizi, fahamu kuhusu kigugumizi. Ikiwa ni siku ya ufahamu wa kigugumizi duniani, leo maadhimisho yake ni tarehe 22 Oktoba. Tupate pia kufahamu watu wenye kigugumizi wao hii siku leo wanaisherehekea vipi, lakini pia kwa upande wao kigugumizi, hali ya kigugumizi wao wanaishi nao vipi kwenye jamii na jamii inawachukulia vipi. Nipo na kaka hapa atatuelezea mambo machache. E bana, mambo vipi?
Ya, mambo poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Daudi.
Okay, wewe ulianza kugundua lini kwamba una kigugumizi?
Kimsingi tangu niko mdogo, nilipokuwa nikiongea, nikawa naongea katika hali ya kigugumizi. Lakini kigugumizi changu kina nyakati. Kuna nyakati ambacho kina tight kwelikweli.
Wakati gani sasa? Kuna wakati ambao ukiongea kinakuwa kipo sana au inakuwaje?
Ya, mnaweza kuwa tu mmekaa na washikaji mnapiga mastori nini. Sana mimi nikawa labda na story yangu nataka niitoe pale niwaelezee. Sasa hapo hapo wakati unaendelea kueleza ndo unashangaa ghafla kimekubana pale. Sasa kisha kubana pale unashindwa kutoa lile neno lile.
Na hii hali inakufanya unajisikiaje? Yaani ile unashindwa kuongea inakufanya unajisikiaje?
Unajisikia sio vizuri sababu unakuwa una story unataka uitoe, alafu na chenyewe kimekukamata. Kwa hiyo unashindwa kuwaeleza, unabaki tu yani mpaka baadaye unapokuja kuanza kueleza labda wengine wameshaondoka au nini, kwa hiyo unakuta umeshindwa kuweza kutoa ile story yako ambayo unataka kutoa mbele ya washikaji wale.
Okay, na jamii ambayo inakuzunguka sasa, ambao ndio washikaji ambao unataka kuwapa story sasa, wao wanakuchukulia vipi?
Washikaji kuna baadhi wanashangaa wengine kwamba mbona labda niko katika mazingira mengine kipo, mazingira mengine hakipo, lakini mimi ndo najijua kwamba kwa wakati mwingine naweza kukutana na mtu nikataka nimwamkie, kikanikamata, nikashindwa kumwamkia. Sasa shangaa huyu mbona anashindwa kuniamkia huyu? Kumbe hajui mimi nimebanwa, ehe, kimenibana tayari.
Una kigugumizi? Ehe.
Kwa hiyo mtu anaweza kuona kama unadharau, kumbe umeshindwa kumwamkia. Ehe, ama wakati mwingine nimesha sio kama nikishagundua hilo, ili nitoe salamu naanza na neno jingine alafu inafuata salamu, labda naanza hivi naanza hivi kwamba
Labda habari yako.
no, nataka nimwamkie mtu na ile shikamoo haiji.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa naanza kusema kwamba hiyo nayo tena imekataa. Yani kuna neno ambalo lazima nianze nalo pale, alafu ndio nije nitoe ile
Uanze nalo ile salamu sasa ili uende sawa.
sasa limekuja kwamba bwana.
Ehe. Imekataa tena. Basi inaonekana ni hali ambayo inakutokea pale, labda unataka kutoa salamu
Ya, salamu. Kwa hiyo mtu
au inakuwa pale labda mara ya kwanza labda hujaongea kwa muda mrefu, labda ndo unataka kuongea sasa, labda zimepita kama dakika nusu saa au dakika 15 hujaongea, unataka kuongea, kinakuwa kinagoma.
Hapana, ikiwa imepita muda mrefu sijaongea, haina shida. Inaweza kutokea tu tuko tuna na washikaji napiga ma stories, ghafla nataka niseme jambo ndo kina tight, au ndo hivyo natembea nakutana na mtu nataka nimpe salamu, nimwamkie na ni mtu mzima, ile shikamoo sasa kutoka inakataa.
Kwa mtihani.
Ehe, sasa inabidi niangalie neno jingine ambalo nitaanza nalo ili shikamoo ije. Nilikuwa na nani hapa kwa mfano naanza ise imekataa.
Limekataa tena. Okay. Basi tuachane nalo, tushakuelewa.
Okay.
So hii hali wewe ina changamoto kubwa sana labda kwenye maisha yako, inakuaffect sana au umeshaizoea?
Ya, kimsingi nimeshaizoea. Bahati nzuri katika mazingira ya kazi huwa haiji kabisa. Ehe, lakini nikiwa katika mazingira tu ya maongezi na nini, Na nikutana na mtu kama hivyo, nataka nimwamkie, inakuja. Au sometime ukutana na bosi katika mazingira yale ya hapa na hapa, pap pap, huyo hapa, kumsalimia na penyewe wakati mwingine inagoma.
Na neno pia unalotaka kuanza nalo labda nalo linagoma.
Ehe, sasa bosi anakuwa kwa siku moja alikutana na mkurugenzi kwenye ngazi, ghafla papa huyu hapa. Sasa ile shikamoo ikashindikana. Kwa hiyo nikajitoa, yani nikang'ang'ana kama dakika 2 nzima haitoki. Akaniangalia, baadaye nikamwona anaondoka na mimi ikabidi niondoke. Nikawa nauliza amenielewaje huyu, amenielewa kweli? Au yani nikashindwa kuelewa kwamba alinielewaje, lakini nahisi kwamba alijua huyu jamaa atakuwa anagugumizi na kitakuwa kimembana pale.
Okay. Watu wengi wanasema kwamba watu wenye kigugumizi wana hasira sana. Ni kweli?
Ya, hiyo kwa kweli hasira huwa ipo na
Inatokana na kitu gani?
sasa kwa kweli hapo sija kwa sababu kwa mfano katika mazingira ya kifamilia labda huwa wananiambia hivyo na huwa nakasirika kwa vitu vidogo, vitu vidogo tukitokea nimeshakasirika na naking'ang'ania hicho kitu yani. Kwa mfano mtu kanidanganya kitu na nimegundua kwamba kanidanganya, mimi nakomaa, kwa nini unidanganye nani? Kwa hiyo hasira huwa zipo, na naendelea kuzicontrol kadri siku zinavyozidi kwenda. Hasira za sasa hivi sio kama nilivyokuwa nazo zamani. Ya.
Okay, basi unaiambia vipi jamii ambayo inakutazama wewe labda kama mtu mwenye kigugumizi?
Jamii kimsingi ituchukulie kama vile tulivyo. Kwa mfano tunaposhindwa kutoa baadhi ya maneno, basi iwe tayari
Kuwaelewa.
kutuelewa. Unaona bana, kwa mfano kama hivyo kutana na mtu unataka kutoa salamu ile shikamoo ile inagoma. Kwa hiyo kila mtu ana staili yake, wengine wanapiga mguu, mimi mara nyingi macho huwa nafumba fumba. Hapo ujue tayari kimenibana hapo. Lakini nitamani sana lile neno lile liweze kuja ambalo huwa nalitanguliza kwanza. Naona kama linaanza kuja kuja hivi. Kwamba bwana ile
Linakataa tena. Ili neno litakalo limeamua kukamata vizuri sana.
ya hilo neno lipo na ndio linanisaidia.
Hebu lieleze kwa namna nyingine yani.
Ndio linanisaidia kama kiki ya kuanzia shikamoo.
Yaani lina maana, hebu tueleze kwa namna nyingine ili sio hilo neno lio lina maana nyingine, yani kutumia neno lingine lenye maana hilo hilo.
Neno hilo huwa ni ndio. Yaani kwamba mfano kutana na mtu anambia ndio shikamoo. Unaona
Hapo imekuja, hapo imekubali.
hapo imekuja kwamba unaona sasa mtu huyu kaanza ndio shikamoo vipi?
Ndio, shikamoo.
Kumbe mimi ile shikamoo ili niiseme kuna kiki ya ndio kwanza inabidi ianze pale. Alafu then ndo shikamoo ije.
Ndio, shikamoo.
Lakini vinginevyo kwamba kuitoa shikamoo kama shikamoo yenyewe ni kwamba ni mara chache.
Okay.
Kuna sometime inatoka na sometime inagoma. Kwa hiyo nipe kiki ya neno kama hilo alafu then ndio iweze kutoka.
Okay, leo ni siku ya maadhimisho ya watu wenye kigugumizi, ufahamu wa watu wenye kigugumizi. Kwa hiyo wewe hii siku unaitazama vipi kwako?
Hii siku naitazama vizuri kwa sababu naona kwamba na sisi tumepatiwa siku yetu ya uwakilishi wetu kama hivi, lakini sema tu kwamba naona kama haijawa kubwa kiasi cha kutufanya tuweze kufurahia, kwa maana ya kwamba na sisi siku yetu imefika katika taarifa za habari na nini. Nimeangalia leo habari kuanzia asubuhi mpaka jioni, sijaona chombo cha habari ambacho kimeiweka kwa namna yoyote kwamba ama katika habari zake ama nini. Kwa hiyo ni kama bado haijapewa nafasi kubwa sana, lakini kuna watu wana vigugumizi vikubwa zaidi, na mwingine anaweza kukosa hata kazi kwenye interview kwa sababu akashindwa labda kuongea, lakini wakimpa nafasi akatulia, anaweza kujieleza vizuri na akapata ile kazi pia.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Okay, shukran sana.
Rudia tena ile neno lako la kusalimia.
Ndio, shikamoo.
Okay, bro, mambo vipi?
Poa, niaje?
Safi tu, unaitwa nani?
Naitwa Jamal Jafari Ukajo.
Jamal Jafari Okajo. Wewe lini ulianza kujua kama una kigugumizi?
Ukweli ni kwamba mimi kigugumizi ni yani nilikuwa sina hapo kabla. Kuna nini? Nilikuwa sina hapo kabla. Yani ukweli ni kwamba tokea niko mdogo sikuwahi kuwa na yani nilikuwa sina kigugumizi, lakini mwisho wa siku baada ya muda kama nakumbuka kigugumizi changu mimi kimeanza nikiwa nani nipo darasa la tano. Ehe, darasa la tano kuendelea na mpaka kuja kufikia hatua hii. Mimi hatua ya kuwa na kigugumizi ni kwamba kipindi nipo mdogo kuna mambo fulani tu yani binafsi mimi kama mimi yalikuwa yananisibu. Kwa hiyo ule msongo wa mawazo na nini ndo ukapelekea mpaka leo hii kuwa na kigugumizi. Yeah.
Okay, hii hali imeku affect vipi? Hata tunaweza kusema yani ku affect kwa Kiswahili ni nini tafadhali?
Kuathiri. Hii hali imekuathiri vipi wewe, labda kwenye maisha yako, labda kwenye kazi, labda kwenye kujichanganya na watu? Imesha kusababisha tatizo lolote?
Kiukweli ni kwamba kwa upande wangu mimi kama mimi, kipindi ambacho nina kigugumizi, kuna effect, ishani affect sana kwa sababu unakuta nina uwezo wa kuwa nipo na aidha nafanya kazi zangu na nini na tabia aidha, kwa sababu mimi kazi zangu ndio za kumwelekeza mtu kwamba afanye hiki ndio tu yani tufanye vitu. Kwa hiyo nikimuelekeza mtu afanye, sasa unakuta vile ambavyo ninavyomuelezea yeye hanielewi, yani naweza nikarudia zaidi hata mara tatu na tusielewane na asinielewe pia.
Hakuelewi yani. Ana haelewi pia.
Kwa hiyo ni yani ukiachilia mbali hao hizo nini na nini upande wa makanio wa kazi zangu, hata pia marafiki zangu pia kuna vitu ambavyo pengine naweza nikakaa nao nikasema nishauriane nao na nini, lakini bado pia yani ikawa ni ngumu kwa mimi kunielewa.
Okay, sasa jamii inawachukulia vipi watu wenye vigugumizi?
Kwa upande wa jamii, kwa mimi ambavyo ninavyojua, yani ninavyoona, yani ni kama vile tunadhaulika sana. Tunadhaulika sana, yani hatuko sawa na watu ambao hawana vigugumizi. Pengine mtu anaweza kwa sababu nini? Kwa sababu kuna kauli moja ambayo ipo kwamba kwa mtu ambaye kama ni mimi hapa ambaye nina kigugumizi, nikiwa aidha ninazungumza na mtu, pengine yule mtu mimi asinichukulie kwamba huyu jamaa yuko bright au kila anachokizungumza yani pengine kipo sawa
Kina maana, kina mantiki eh?
yani ni kwamba kina maana hakina maana hivyo yani.
Inakuwa hakutilii maanani.
Maanani kwa jambo ambalo pengine mimi kwa muda huu nalizungumza. Na mimi mwenyewe nikikaa nikilifikiria jambo ambalo mimi nalizungumza kwa muda ule pale ni jambo ambalo lina maana.
Lina maana. Okay, leo ni siku ya ufahamu wa kigugumizi. Hii siku wewe kwako unaichukulia vipi?
Leo
Ehe. Leo ndio siku yenyewe ya ufahamu wa kigugumizi duniani, maadhimisho yake siku ya leo. Wewe kwako hii siku wewe unaweza kuizungumzia vipi?
I say kiukweli ni kwamba mimi nilikuwa sijui.
Na ulikuwa hujui?
Sijui kabisa kama leo ni siku ya yani siku yetu sisi hapa nilikuwa
Basi sasa ndo nakupa taarifa sasa, ehe, kwamba kuna sense. Wewe unaizungumzia vipi hii siku?
I say yani kwa mimi hapa ambavyo mimi ninavyo ninavyotafsiri siku ni siku njema sana kwetu, na hususan kama ikichukuliwa kipaumbele, kwa sababu kwa mimi kama mimi nilikuwa sijui hicho kitu kama kipo kwanza, yani nilikuwa sijui kama hicho kitu kipo, na leo hii mimi ndio wewe sasa hivi unaponiambia kwamba kuna hicho kitu kipo kweli kipo, mimi yani nina I say nafarijika kwenye kiukweli kusikia hivyo, kwa sababu kuna sikukuu nyingi sana zinafanyika, lakini hii sikukuu ni sikukuu yetu sisi hapa, na pengine mimi peke yangu ndio sijui. Ina maana kama ni issue ambayo nali inafahamika, mimi toka asubuhi nilikuwa naangalia vyombo vya habari na nini na maredio nasikia sikiliza, sijasikia hicho kitu mpaka sasa. Kwa hiyo kipo, lakini nina imani bado hakijapewa kipaumbele. Mimi ninachoomba kwamba kipewe kipaumbele na yani tufahamu kwamba nani tarehe fulani, siku fulani, siku ni siku yetu sisi kama sisi.